Yes, hello, mambo vipi mdau? It's me Teacher Sharak kama kawaida. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea kwenye chaneli yangu ambayo tunazungumza masuala mazima ya elimu, usisahau kugusa alama ya kusubscribe, like na kucomment. Na leo nataka nikufahamishe kalenda ya masomo kwa mwaka 2023 amini 2024, yani mwakani. Waweza kuwa una mpango wa kuwa na mwanafunzi mwakani ambaye ataanza let's say masomo ya awali, masomo ya msingi ama sekondari, au unawezekana tayari unaye kijana wako ambaye yuko sekondari au yuko awali au msingi na una ratiba za kumsafirisha mwakani kwenda kutembelea ndugu, jamaa na marafiki sehemu mbalimbali. Hivyo leo kupitia chaneli hii nataka nikufahamishe kalenda hii ya masomo ili upate kujua likizo zote zitakazokuwepo kwa mwaka 2024, ili wakati unapanga safari zako basi ukonside ama uzingatie safari pia ya wategemezi wako ambao kwa wakati huo watakuwa wako shuleni. Kalenda hii imetolewa juzi tarehe 22 Novemba mwaka 2023 kupitia Wizara ya Elimu, Mafunzo ya Ufundi na Teknolojia. Sasa kalenda hii tuanzie kwenye yahusu waraka wa elimu namba 3 kwa mwaka 2023 kuhusu kalenda ya mihula wa masomo kwa shule za awali, msingi na sekondari mwaka 2024. Tafadhali rejea kichwa cha habari hapo juu. Kwa kuzingatia umuhimu wa kuwa na idadi sahihi ya siku za masomo, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeandaa kalenda ya mihula ya masomo kwa shule za awali, msingi na sekondari kwa mwaka 2024. Na muhimu kuzingatia utekelezaji wa kalenda husika kwa ufanisi ili kuepuka changamoto ya kutokamilisha ufundishaji na ujifunzaji wa mada zote kwa wakati, hivyo kulazimika kuweka mipango ya ufundishaji na ujifunzaji inayowanyima watoto ama wanafunzi fursa ya kupumzika na kushiriki kikamilifu katika shughuli za vijana katika familia na jamii zao. Kalenda ya mihula ya masomo kwa shule za awali, msingi na sekondari kwa mwaka 2024 ni kama ifuatavyo. Kalenda hii manake shule baada ya kufungwa mwaka huu tarehe 7 mwezi wa 12, basi itafunguliwa rasmi tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2024, na hapo muhula wa masomo ndipo utaanza muhula wa kwanza. Muhula wa kwanza utakuwa na likizo fupi tarehe 28 mwezi wa tatu mwaka 2024, ambayo likizo hiyo itadumu kwa siku 10, yani sawasawa na wiki moja na siku kadhaa hivi, ambapo itakuja kufunguliwa tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2024. Baada ya hapo watoto watapiga kitabu mpaka kufikia kufunga muhula wa kwanza ambapo ni tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2024. Hivyo kutakuwa na idadi ya siku za masomo 94 katika muhula huo wa kwanza, ukiondoa siku za Jumamosi na Jumapili. Muhula wa pili utafunguliwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024 na kisha likizo fupi itakuwa tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2024. Likizo hii itadumu kwa siku 16, sawa sawa na wiki moja, naamini wiki mbili na siku mbili, mpaka tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2024. Baada ya hapo itakuwa ni likizo kubwa itakayofungwa tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2024. Hivyo katika muhula wa pili watoto watakuwa wamejifunza kwa siku 100. Kwa hiyo jumla ya siku za masomo kwa mwaka 2024 ni siku 194. Tanbihi, siku za masomo kwa mwaka ni 194. Mashindano ya UMITASHUMTA yatafanyika tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2024 hadi tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2024, na UMISETA yatafanyika tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2024 hadi tarehe 29 mwezi wa 6 2024. Mashindano ya michezo ya shule ya sekondari za Afrika Mashariki yaani FEASA yatafanyika tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2024 hadi tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2024 nchini Uganda.
Hivyo nawatakia utekelezaji mwema. Tangazo hili limetolewa na Dr. Lyabwene M. Mahabwa, huyu ni kamishna wa elimu. Kwa hiyo habari ndiyo hiyo, wale ambao mna ratiba za kusafirisha vijana wenu, wanenu, wajomba zenu ama ndugu zenu waende likizo kutembelea ndugu jamaa na marafiki katika mikoa mbalimbali, basi ratiba ndiyo hiyo, ili uweze kujua nini chapaswa kufanywa kwa wakati gani. Endelea kusubscribe chaneli hii, It's me Teacher Sharak, na kukaribisha tena kuendelea kuburudika na kujifunza kupitia video zangu zinazotoka kila siku. Asante.